Umependeza sana.
Thank you so much.
Okay.
Thank you so much.
Na umekuwa ni utaratibu wako kila sehemu ambayo uta-attend basi balaa lazima litokee. Pengine aidha kwa wahusika nao waseme jamani, mbona tulialika na hili balaa tena? Mbona tuzidi wenye shughuli?
Ah, so kweli. Mimi mwana mitindo, kwa hiyo lazima fashion ndo kitu cha kwanza. Mwana mitindo kuvaa ni kitu cha kawaida sana na cha kwanza, so kupendeza ni quality ya kwanza ya mwanamitindo.
Okay. Sahihi kabisa. Tunaomba kusikia neno lako kuhusiana na usiku wa leo, pengine ni mara yako ngapi una attend katika shughuli hizi?
This is my first time.
Okay.
Sorry, this is my first time kwenye hii ni season ya pili, hii mara ya pili. Kwa this is my first time ku attend AFA. Ni kitu kizuri sana. Kama mnavyojua hatuna events nyingi za fashion. Tuna Swahili Fashion Week ambao huwa ni December tu mwaka, mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kitu kama hiki ni kizuri, wanaongeza matukio mengine zaidi au mengi kwa kuonyesha fashion au kuonyesha nguo au ubunifu wanasema wenyewe.
Sawa.
So it's good, it's good.
Sahihi kabisa. Sema siku hizi kidogo umekuwa huhudhurii sana kwenye shows kama vile ambavyo pengine tulikuwa tukikuona zamani kwenye kila shows au kila mapati. Mfano pia hata jana ilikuwa lisinipate Mario pia kawaida yako zamani kwa lazima tukuone, ila siku hizi hatukuoni sana.
Mario, kwa unajua nialika jana? Sijaalikwa, na maana sijatokea. Mimi nikialikwa sehemu lazima nihudhurie, honestly.
Okay.
Nikialikwa lazima nihudhurie, labda walinisahau. Kwa hiyo next time akiwa na launch EP sio album nitakuwepo.
Okay.
Yeah.
Wengi wamekuwa wakitilia mashaka sana ukaribu wako na WCB kwa sababu event nyingi za
Ila nyinyi wewe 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 wewe.
Diamond waga unaonekana sana Twiga, au kwa sababu Diamond yupo pale
Kwa nini kila kwenye interview mnaanza mambo ya Wasafi na Diamond? Why? Sio vizuri bwana, sio vizuri.
Ni familia yako.
Mimi napenda muziki mzuri na napenda they are doing great kama Wasafi label, wana wasanii wazuri, wana nyimbo nzuri.
unaonekanaga sana pale.
Kwa mimi nikialikwa sehemu yote naenda.
Sasa.
Kwa kama wananialikaga kila siku, kwa nini nisiende?
Si ndio?
Ni watu pekee ambao wananialika mara kwa mara. Kwa hiyo lazima nihudhurie. I appreciate kualikwa. Kwa hiyo naenda. Sio kwamba naenda kwenye shughuli za Wasafi peke yake, hapana. Shughuli yote nikialikwa itatokea.
Sasa.
Okay, I'm not so sure kama umesha kuuliza kuhusiana na dress code yako ya leo. Labda kwa mtu mara ya kwanza, tunafahamu pia Yasinta ni mtu ambaye pia ni mtu wa fashion. Hii style leo ni style ya namna gani?
Hii style nimevalishwa na Queen Frank Collection. Kwa hiyo labda tungemuuliza yeye angesema. Mimi nimevalishwa na huyo mtu. Queen Frank Collection ndo amenivalisha, kwa hiyo itabidi tumuulize. Lakini kama mnavyoona guys, mashallah mashallah.
Inshallah kweli.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii tuliona nyumba ambayo uliposti kwenye Instagram page yako na wengi wakawa wanatoa comment kwamba umethubutu na si kawaida kwa sababu ukiangalia ni muonekano fulani hivyo kisasa. Labda unaweza kutuambia ilikuwaje kwaje mpaka kufikia hatua ile kubwa na aina yake?
Hii nyumba muda mrefu, muda mrefu sana. Kama binti wa Kiafrika au kama binti ambaye ametoka kwenye familia ya kawaida, kila binti ana ndoto. Naamini kila mtu, kila mmoja wenu hapa ana ndoto ya nyumba, ya magari, ya maisha, ya biashara, career, you know. Kwa binti kama mimi ambaye nimetoka kwenye familia ya kawaida, kuna vitu ambavyo kuna mazingira ambayo nimekulia nilikuwa natamani labda nije kuona wazazi wangu wanaishi au familia au ukoo, you know, eh. Kwa hiyo mimi kujenga ile nyumba ni kuonyesha tu heshima na kuwathamini wazazi wangu. You understand? Yeah, ni kuwathamini kwamba asanteni kwa kunizaa, this is what I have for them. Bado na vitu vingi sana kwa ajili ya wazazi wangu, kwa hiyo wakae kwa kutulia.
Okay.
Vitu vingi sana vinakuja kwa ajili yao.
What's your dream sana sana? Una kitu gani ambacho unakipa kipaumbele sana kwenye maisha yako wewe?
Familia yangu, familia ndio kipaumbele.
Okay, sawa. Na let's talk about unatamani zaidi kwamba uwe na gari kwanza au nyumba kwanza?
Nyumba kwanza na najenga by the way.
Au unajenga eh? Unajenga kwa Dar es Salaam.
Yes.
Nyumba za namna gani?
Utaiona, nitawaita mje wote kama mlivyo hapa, mje hiyo siku kuzindua. Mtaiona nyumba tu ya kawaida ya kisasa nzuri.
Okay, ni nyumba ya pili hii sasa, na sijajua labda pengine zile ziara zako za nje ya nchi labda zimeleta matunda haya yote.
Mimi nafanya kazi tofauti tofauti. Kwa kila kazi ambayo naifanya ikinilipa nafanya vitu tofauti tofauti na biashara pia. Yeah. Kwa hiyo yeah. Thank you guys for having me.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa kukazia hapo hapo, pengine watu wanaweza wakashindanisha nyumba yako na Nana Dolls kwa sababu wote ni wana mitandao.
Nawapenda sana waandishi wa habari. Oh, ana nyumba.
Nana Dolls ana mjengo naye.
Ah, that's good. Binti mdogo kama ana nyumba yake amejenga, that's a very good thing. Very good.
Hujaona imetrend kidogo kwenye mitandao ghorofa fulani
Sijaona. Ameposti leo?
muda kama wiki hivi?
Sijaona kusema kweli. Kama amefanya.
So
Yeah, ni kitu kizuri sana. Unajua mabinti sisi tunahangaika sana. Tunatafuta pesa kwa njia tofauti tofauti, tunapambana, tunatekea familia zetu, tunafanya nini, unajua? Kwa hiyo mtu kama ana akili ya kujenga nyumba, binti kwa muda ambao unajua naamini hajafikisha miaka 30 na kitu. Kwa umri kama amejenga nyumba yake ya kwake mwenyewe, it's a big thing. Mimi bado sijenga ya kwangu. Kwa hiyo it's a big thing na natamani watu wajenge zaidi. Unajua watu wengi sana tumetoka mikoani eh. Hatuna nyumba Dar es Salaam. Tunapanga sana sana. Malandlord wanakula hela zetu sana sana. Kwa hiyo ukiwa na nyumba yako inakurahisishia hata ukiwa na biashara unakuwa tunadili na matatizo ya biashara. Unalipa kodi ya duka, unalipa kodi ya nyumba, uko mzima unapiga simu nani? Kwa hiyo ukiwa na nyumba yako, it's a good thing.
Kuna hapo hapo kwa kukazia, watu kidogo wamekuwa surprise wakimwangalia umaarufu wake ulivyoanzia na Nana Dolls na mjumba ambao anamiliki, wanauliza hela amepata wapi? Hili swali waga linawakataga sana. Akili imetumikaje hapo?
No, ukiwa na akili unajenga nyumba.
So
Ukiwa na akili unajenga nyumba.
Okay.
Kwa nini amuulize kazi ambazo unajua kazi ameshafanya kazi ngapi? Ameingiza movie ngapi? Amefanya matangazo ngapi? Amefanya video ngapi?
mashabiki hao, sio mimi.
Ana biashara zake. Ndio nakujibu sasa. Ana biashara ngapi? Anafanya, ana matangazo, ana movie. Sasa mambo ya ajabu, anafanya kazi, sio kama amekaa tu nyumbani, anafanya kazi, anapost kila siku. Kwa nini mzee ametoa hela ametoa wapi? Mlitaka atoe wapi?
Mashabiki hao.
Ndio nawajibu sasa, mlitaka hela atoe wapi? Wewe hapa nyumba, unafanya kazi hapo. Kesho kujenga nyumba.
Ile moja ya Yasinta. Pata hela.
Yasinta, labda kauli hizi zinafananishwa na anazosema Chief Goodlive.
Kwamba
Labda kwamba yeye pia huwaga anahubiri sana kwamba sio vizuri mtu kuuliza uliza hela unapata wapi na nini, lazima mtu utumie akili, ujitume na vitu kama hivyo, jicho la tatu na nguvu nyingine za ziada. Hii kwako unaichukulia vipi? Wewe unamzungumzia vipi Chief Goodlive kwa upande wako?
sitaki kumzungumzia mtu yeyote. Ila ikija swala la mafanikio, tujifunze kuwapongeza watu. Mtu akifanya kitu kizuri tumpongeze. Maana wabongo wana tabia ya kufanya kitu kibaya ndio mnashadadia. Mnashadadia sana vitu vibaya. Vitu vizuri hamuoni. Kwa kama kuna binti, kuna kijana amejenga, ananunua gari, amefanya biashara, amefanya nini? To make sure tunakuwa tunawapongeza mara kwa mara ili wafanye vitu zaidi na zaidi na watu wengine pia wajifunze au wawe motivated. Mtu akifanya kitu kizuri mnamsema, ila akatoa wapi? Amedanga. Hey, naweka dange kama rais.
Sasa.
Kuna watu wengine wamedanga mara nyingi na hawana chochote. Kwa hiyo kama amedanga amejenga nyumba, mashallah mashallah. Kwa hiyo it's about here.
Muwae.
Mkiwa na akili timamu unafanya kitu chochote tu. Sababu it's a matter of time. Watu wanafanya vitu. Nyumba yenyewe ameweza kujenga labda kama akijenga mwaka wa 10 sasa hivi. Anajenga sio kama amejenga tu siku moja kwa amemaliza. No. Amejenga kidogo kidogo, amekuja kuonyesha labda.
Sawa.
So mpigie makofi mabinti wadogo wanapambana bwana.
Napenda kumshukuru Mungu kufikia siku hii ya leo, lakini pia niwashukuru wote kwa kuweza kufika hapa mlipo. Mmependeza sana jamani, nawaona, ujirani mwema Madale, nawaona. Ladies on fire! Alpha Alumni, MCs, designers, celebrity walimbwende, majaji wetu, wazazi, walezi, watu wa media, mmependeza sana jamani. Kipekee kabisa kilichotuleta hapa siku ya leo ni kushuhudia kazi ya kizazi kipya cha ubunifu. Kazi hii imetengenezwa katika chuo chetu cha AFA na tunawafundisha na kuwalea na kuwanoa wabunifu ambao wamegraduate jana, ambapo leo wanaonyesha kazi zao. Kwa kweli ni furaha kubwa na ni siku ya kipekee kwa graduate, wamegraduate watu 400. Makofi kwao jamani. Designers mpya mjini 400.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.